Utambulisho huo ujue kwamba tutauhakiki mbele yako, tutauhakiki mbele yako. Na mgeni yoyote atakaye kuja hapa, ukiona natoa utambulisho ambao haueleweki eleweki, usimwage kuanzia leo. Huyo mgeni usimwage aondoke. Kuanzia leo mgeni yoyote ambaye atakuja hapa anatoa utambulisho haueleweki, usimwage aondoke. Mwambie tafadhali tukuhoji vizuri, tumuite balozi, tukuhoji vizuri, lakini pia tuhakiki ulikotokea. Tunatuma mtu, tutuma watu. Sisi tuna mabalozi kila mahali. Sisi hapa tukitangaza tu kwamba tafadhali watu walioko Ipinda tunaomba mtusaidie mwende kijiji fulani, watu mlioko Ifwenkenya, watu mlioko Ngopyoro, watu mlioko Sangambi, tunaomba mtusaidie kwenda kijiji fulani, mtutafutie familia fulani na mtu fulani mwenye mahusiano na mtu huyu. Tutampata mtu huyo ndani ya muda mchache. Tukihakiki ndipo tutamwacha. Kwa hiyo, yani tukihakiki ndipo tutamwacha. Kwa hiyo nataka nitangaze tangazo hili pia kwa wageni wote ambao watatembelea hapa. Uhakikishe una utambulisho usio na mashaka. Yaani mgeni yoyote atakayekuja hapa, aidha ameletwa na mtu ambaye tuko pamoja na wewe hapa, lakini na wewe huyo mtu uliyemleta unajua kabisa umehakiki alikotoka. Una watu kama watatu, wanne, watano, umehakiki alikotoka. Aletwe na mtu yuko hapa ama atoke. Ukijiita mchungaji, ukijiita mchungaji, ukajiita si na wewe mtumishi, na wewe utumishi wako na uchungaji wako uwe na utambulisho usio na mashaka. Alafu ukiwa na utambulisho usio na mashaka, jua kabisa pia hata kama tumekuacha ukae hapa, tunaendelea kukujua. Kwa karibu kila mtu uliyeko hapa, jua tutakujua. Na atatumia nguvu kubwa sana sasa hivi kukujua. Kifupi ni kwamba jana tumepokea mgeni mwenye kutatanisha na wenye ukarimu wa kupenda waumini. Muumini wa sasa hivi aje tu atakayekuwa amevutwa na Mungu, lakini asije muumini anayetegemea ukarimu, ukarimu wa kipumbavu kijinga ulioitwa ukarimu wa Kipentekosti. Aje, ndio maana tumesema aje na utambulisho unaoeleweka. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, onyesha baadhi ya vitu vile vinaonekana ni mchungaji. Lakini pia ujue tunapiga simu kumtafuta mtu aliye jirani hapo ahakiki na ajue vitu kadha wa kadha, hapo tunakuthibitisha. Na wakati huo huo hakuna mgeni kwa sasa atafanya ibada na sisi usiku. Hakuna mgeni kirahisi atafanya na ibada na sisi usiku. Kwa asije mgeni yoyote na utambulisho wowote atafanya ibada na sisi usiku hapa. Lakini mbili, kuna kitu ambacho nikisema nikiweke vizuri. Mgeni yoyote ambaye hasa muda ambao sio wa ibada akija akagonga hapa, usiongee naye hapa ndani, toka naye nje. Ambaye atakuja muda ambao sio wa ibada, toka naye nje. Hatumjui, ndo mara yake ya kwanza kuja hapa, toka naye nje. Muda ambao ni wa ibada, kuna kitu ambacho nilisema tutatumia hii korido kuongea nao, lakini najaribu kugeuka kidogo. Hata muda wa ibada ambaye hatumjui kabisa, toka naye nje.
Kwa siku ya ibada, hata kama na utambulisho wenye utata, mwacha akae. Kwa siku ya ibada, Jumatano, Jumapili, na utambulisho mwenye utata, mwacha akae. Lakini siku zingine akiwa tu na utambulisho wenye utata, siku nyingine akija tu na utambulisho wenye utata, nimesema asiachwe, aondoke. Kwamba asante bwana, hapa umekosea, hapa hatukujui, usimwache. Mwambie sasa, ndugu, umefika na sisi tunataka tukujue zaidi kwa utambulisho huu ulioutoa. Tunaomba kwanza utulie, tutamwita balozi aje hapa, lakini wakati huu tunaendelea kuwajulisha watu walioko kule ulikotokea, tuone kama wana uhakika na hiki ambacho unatambulisha. Nimekwambia alikuja mtu jana akajiita mchungaji, kaongea na kina Isaka, baadaye Betha, baadaye mama akasema hapana, inabidi hao wanaongea na mtu mwenye uwezo wa kujua saikolojia ya mtu. Baadaye akaongea na Alex, akaona anajiita mchungaji na watu wanapenda kusema kwamba sisi ni kikosi kazi kitu tumeanzisha kanisa Kyela upande wa Malawi. Lakini sijui sisi hakuna mahali ambako hatufiki. Kyela upande wa Malawi. Lakini baadaye amesema ni mchungaji nimetoka Kyela. Alipoona maswali yanasogea sana, anasema Kyela upande wa Malawi. Kyela sehemu gani? Kuna vijiji anavifahamu Kyela kule. Akataja kijiji na kumbe kijiji husika ndo mama yake Alex anapotokea. Kwa anamuuliza, huyu unamjua amjui, huyu unamjua amjui, huyu unamjua amjui. Sema haina shida. Nadhani hatuna ratiba yoyote ya kuwa na mtu kama wewe kwenye ibada. Ondoka, ujage muda wa mchana, pengine kesho Jumatano. Alipoona mazingira kama akasema hata kesho sidhani kama nitakuja. Hata kesho sidhani kama nilitoka Kyela nimekuja hapa, nilikuja nimefikia gesi, nilikuja tu kufanya ibada. Tena sio siku moja, nitakuwepo siku nyingi, ila nimefikia gesi. Kwa alipoonekana ameulizwa hayo maswali, sema basi hata kesho sidhani kama nitakuja. Kesho sidhani kama nitakuja. Lakini katika hali ambayo unaona tu kabisa, mimi tangia jana nilijua, kwa sababu niliposikia ameenda naye kule, nikatuma tu taarifa, nikasema mwambieni aondoke sasa hivi. Huyo mtu mwambieni aondoke sasa hivi. Na wanapofika tu tayari anakuwa amesha na yeye Alex, na akawa anakataa, hapana, sasa nyie ni watu wa rohoni, natakiwa mumtambue mtu kwa jinsi ya rohoni. Nasema hapana, sisi tunakutambua hivi tu kawaida, waliotuumiza wamekuja hivi ulivyokuja. Kwa hiyo sisi tunakutambua tu hivi, tunafuata utaratibu, kwetu ndo rohoni. Katika hali sio kawaida, akiwa anasema kesho sioni sababu hata ya kuja kwa sababu mambo yako hivi. Leo kaja tena saa 4. Kaja tena saa 4 asubuhi. Ukumbuke ibada aliambiwa ibada ni saa 9. Lakini kaja saa 4. Nadhani ameongea na Isaka sio pale nje. Bwana asifiwe. Umemkuta wapi? Ndio. Kwa hiyo alikuja akaingia kama chooni, akaingia tu akaja akakaa. Akakaa, amekuja kwenye ibada saa 4 asubuhi. Amekuja kwenye ibada saa 4 asubuhi. Baadaye Isaka akamwambia tumishi, akamwambia mwambie tu aondoke, yani hakuna hata muda wa kuzungumza naye. Sasa yote haya Tunaweza tukayahusanisha pia na kila ambacho hata Humphrey Polepole akizungumza katika mazungumzo yake akasema kuna operation maalum ndani ya nchi na nje ya nchi ya watu fulani ambao wamepania kila mwenye moyo wa haki wa huruma asiishi, asiwe salama. Sasa mimi jambo tu ambalo fupi nataka kuzungumza, tumepoteza ambavyo hatukutegemea kupoteza. Hakuna tunachoogopa kukipoteza. Kwa hiyo hatutaacha kumwomba Mungu, hatutaacha kumwabudu Mungu, kwa sababu wewe umepata baraka kutoka kuzimu na kutoka kwenye pengine mitafsiri tafsiri ya dini, kwa pengine unahisi, kwa sababu unachokiondoa hata kama kuna mitafsiri ya dini, hauondoi kitu kinachoitwa dini fulani. Watu wa dini hiyo unayoilenga ni wengi. Wewe unalenga watu ambao ni mwiba kwa maovu unayofanya, ni mwiba kwa mauaji, utekaji na mabaya unayofanya. Hao ndio unaowalenga. Na kumcha Mungu, kumwabudu Mungu ni ili tuwe mwiba kwa mabaya, ni ili tuwaharibu wabaya, ni ili tuharibu mipango mibaya, ni ili tushawishi wabaya ulio pamoja nao, tuwafafanulie athari za ubaya, ikiwezekana wakugeuke, ikiwezekana wakukatae, wasiwe pamoja na wewe. Kazi ya neno la Mungu ni kuwashawishi wabaya waache ubaya. Kuongea lugha inaweza ikafanya mbaya akashtuka, mbaya akaona kweli hiki hakina faida. Na tunamwomba Mungu ili atusaidie sisi tusiwe wabaya, lakini pia tuwe na maneno, tuwe na maisha ya kuwazuia wabaya, ya kuwabadilisha wabaya, ya kuwaonyesha wabaya njia mbadala za mtu kuishi bila kutenda mabaya na kupata mafanikio makubwa kuliko ambayo angeyapata akiwa anafanya mabaya. Mara kadhaa nimeambia kazi hiyo tulipokea ni kwa Mungu, hatukuipokea ni kwa wanadamu. Kazi hiyo ni tafsiri pekee ya binadamu anavyotakiwa kuwa, binadamu anavyotakiwa kuishi. Binadamu na binadamu mwenzake anauawa hapa, anaumizwa hapa, hahitaji kuomba kibali. Binadamu akimwona binadamu mwenzake analia, anaumia, hahitaji kuomba kibali. Binadamu akihitaji kumsaidia mtu njia ufanyeje ili uishi ufanikiwe pale na pale, hahitaji kuomba kibali. Tashindikana kwa baadhi ya mambo, lakini wakati fulani nyumbani kwake ana walali, utafanya fanya unayoweza kufanya, kwa sababu pengine damu zinakuasha, unatafuta kila njia uingie kwenye rekodi za kwamba kwa kuwa nimeshindwa kuweka rekodi za matendo mema, nitaweka rekodi za wakati na mamlaka ambayo iliua zaidi, iliharibu zaidi. Sasa mimi kitu ambacho nimekisema wakati wote, nimesema hivi, hakuna jipya chini ya jua. Wako watu ndio waliwahi kutaka kuweka rekodi za mema, lakini wako watu waliwahi kutaka kuweka rekodi za mabaya. Lakini kwenye Biblia ulitabiriwa, kwenye Biblia ulitabiriwa, kama unasema kwa hapa tulipofika siwezi nikaja kuweka rekodi ya mema, hapa tulipofika nitafanya mabaya kuliko wakati wowote, nitaumiza watu, nitaharibu maisha ya watu kuliko wakati mwingine wowote uliopata kuwepo. Ulishatabiriwa, ulishatabiriwa. Lakini kuna kitu nataka nikujulishe, Haukutabiriwa kwamba utakomesha kweli watu wema wataondoka kabisa. Haukutabiriwa hivyo, ila kwa namna ambayo utafanya ni vile ambavyo hajawahi fanya aliyekutangulia. Ni kweli utaua, ni kweli utafanikisha mabaya mengi, ni kweli hiyo rekodi unayotaka kuiweka, unataka kuweka rekodi ya mabaya zaidi, hiyo rekodi utaiweka. Hiyo rekodi utaiweka. Ulitabiriwa na ulishaiweka hiyo, umeshaonyesha kwamba aliyetabiriwa hapa ni huyu, aliyetabiriwa hapa ni huyu, ni huyu. Hiyo tayari tumeshaona. Tumeshaona. Lakini kuna kitu nataka nikujulishe. Kwa mujibu wa Biblia hii iliandikwa, hautatimiza adhima ulio nayo ya kwamba utawaondoa watu wema wote. Hautatimiza, hautaweza, hautaweza, hautaweza. Nyuma tulikotoka walikuwa wachache zaidi watu wenye moyo wa huruma na wema kuliko ilivyo sasa. Kuliko ilivyo sasa. Inawezekana tu vipimo vya kuchukizwa na wewe umeanza kuvipunguza, lakini watu wameendelea kuongea kwa sauti kubwa kupinga mabaya. Wameendelea kuongea kwa sauti kubwa kupinga utekaji. Wameongezeka na wataongezeka. Watapinga mpaka utafika mwisho. Yaani swala la kwamba ngoja nitawaonyesha, nitaua kiwango chochote. Wewe jua hutamaliza. Hutamaliza watu wema. Hautawamaliza mpaka saa ya kisasi cha Mungu ifike mahala tunaposema njoo tuzungumze, ujue tunataka tukujulishe kwamba ulitabiriwa kufanya haya unayofanya. Ujue tunataka tukuonyeshe mwisho wa haya unayoyafanya, kwamba mwisho wa haya unayoyafanya ni huu. Hautafanikiwa, hautafanikiwa, hautafanikiwa. Watalia watu kwa namna ambayo utakuwa unaona mambo ni sawa, lakini hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Tukisema njoo tuzungumze, njoo tukuonyeshe haya umeshafanya yote haya, dhambi zako japokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Tukikwambia njoo tuzungumze, nataka tukuonyeshe, fika, chora mstari, sema inatosha. Narudia tena, nimeshasema tumepoteza ambavyo hatukutegemea. Hatuna tunachoogopa kukipoteza. Biblia imesema uwe mwaminifu hata kufa. Kwa hiyo kwa maisha ambayo tunaishi sasa ni maisha ambayo tunafahamu Mungu kama ametaka, kwa sababu kweli ilitabiriwa ataua wengi kuliko ilivyoitokea. Yaani mamlaka fulani ya kishetani ilitabiriwa itaua wengi kuliko ilivyotabiriwa, kuliko wakati wowote ambao nchi hiyo, dunia hiyo imewahi kuwepo. Lakini jambo kubwa, hatafanikiwa. Hatafanikiwa kuondoa watu wema wote. Hatafanikiwa. Hatafanikiwa. Tusome Danieli anzia 11. Anzia 11 mstari, tusianzie 36, tusome kwa mapana kidogo. Mstari wa Danieli 11 uone kitu fulani. Anzia mstari wa 21.
Kitabu cha Danieli sura ya 11 na mstari wa 21 anasema, kisha badala yake atasimama mmoja, mtu astahilie kudharauliwa ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza, na wale wenye silaha mfano wa gharika watagharikishwa mbele yake na kuvunjika.
Ndio. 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 Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Naam, mkuu wa maagano pia.
Eh. Eh.
Na baada ya maagano atatenda kwa hila, maana atapanda, naye atakuwa hodari pamoja na watu wadogo.
Eh. Eh. Ndio.
Wakati wa amani atapaingia
Atakuwa hodari na kikundi kidogo sana. Kikundi kidogo sana. Atakuwa hodari sana. Wakati wa amani?
Mstari wa 24 anasema, wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo, naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda.
Ndio. Naam. Naam. Atatenda mambo ambayo baba zake hawaku. Utaliona hii neno litajirudia kwenye maeneo mengi sana kwenye hiki kisa. Atatenda mambo ambayo baba zake hawakutenda.
Anasema naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake.
Ndio. Naam. Naam.
Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali.
Naam. Naam. Naam.
Naam, atatunga hila zake juu ya ngome.
Naam. Atatunga hila zake juu ya ngome, kila namna watu, kila namna ambayo ilikuwa ni ngome, yani wale watu ambao wanatajwa ni imara, watu wasioweza kufikika, zitatungwa hila, wataangushwa hao. Wataangushwa hao. Sasa mimi nataka nikusomee ikae hivyo hivyo, lakini mashetani yanajua. Mashetani yanajua, tukisoma hapa yanajua hii ni sisi. Nataka wajue ilitabiriwa, lakini tuone mwisho ilikuwaje.
Anasema hata wakati ulioamriwa, naye atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya huyo mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa.
Ndio. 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 Ndio.
Na mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno lenye nguvu nyingi, lakini hatasimama, maana watatunga hila juu yake.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Naam.
Naam, walao sehemu ya chakula chake watamwangamiza, na jeshi lake litagharikishwa, na wengi wataanguka wameuawa.
Watamwangamiza. Naam. Walao chakula, walao sehemu ya chakula chake huyo mfalme watamwangamiza. Hii kitu ni ya hesabu. Sasa wewe utatafuta thamani ya neno X. Utatafuta thamani ya X. Katika kujua walao chakula, walao chakula, walao sehemu ya chakula chake huyo mfalme watamwangamiza, na jeshi lake litagarikishwa, na wengi wataanguka wameuawa. Yeye atakuwa na kikundi kadogo hivi, kadogo, kakundi atakakotumia ni kadogo. Tuendelee mbele.
Mstari wa 27 anasema, na katika habari za wafalme hao wawili, mioyo yao watanuia kutenda madhara, nao watasema uongo walipo pamoja mezani, lakini hilo halitafanikiwa, maana mwisho utatokea wakati ulioamriwa.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ehe. Naam.
Ndipo atakaporudi mpaka nchi yake mwenye utajiri mwingi, na moyo wake utakuwa kinyume cha hilo agano takatifu, naye atafanya kama apendavyo na kurudi mpaka nchi yake.
Ehe. Sawa. Sawa. Naam. Naam.
Kwa wakati ulioamriwa atarudi na kuingia upande wa kusini, lakini wakati wa mwisho mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza.
Ehe. Naam. Naam. Sawa.
Maana merikebu, anasema mstari wa 30, maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu na kutenda kadri apendavyo.
Ndio. Naam.
Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu.
Bwana asifiwe. Hapa nikufafanulie kidogo. Unamwona kuna mahali ataenda atakutana na upinzani mkali, atarudi. Ni kwamba kutekeleza mambo ya mauaji, utekaji, utesaji wa watu hayatakuwa rahisi. Hata kwa baadhi ya watu waliokuwa rafiki zako, wapo watakaokuwa nageuka. Hata watu ambao walikuwa washirika wako, wako ambao watakuwa wanageuka. Wanageuka kwamba hapana, na mambo kuna wakati fulani mbele Hayatakuwa rahisi kama ilivyokuwa mwanzo. Haitakuwa rahisi. Lakini kitu ambacho ukinoti vizuri sana kwenye maandiko, wakati wale wamemzuia, amekutana upinzani mahali fulani, hawataenda kuwasaidia wala anaoenda kuwadhuru kwenye jamii yake. Ila tu ile nguvu aliyotaka kujitanua zaidi, kuna mahala itadhibitiwa. Kuna mahala itadhibitiwa. Alafu atageukia sasa aende kwenye eneo ambalo anajua na uhalali nalo. Hapo ndo pana kisago sasa. Pana kisago. Narudia tena unielewe vizuri. Tafsiri hapa inaonyesha atataka kutanua mipaka zaidi ya ukatili wake. Atataka kutanua zaidi mipaka ya ukatili wake, iende ikafanye na kwa watu ambao hawakudhaniwa. Lakini kuna mahala atakutana na upinzani mkali. Lakini upinzani ule atakapokutana nao, wale watakapokuwa salama, wale aliotaka na wenyewe kuwadhuru, hawatakuja kuwasaidia hawa wengine. Kwa hao wengine watapata kisago. Ndio hicho kinachofuata hapo. Watapata kisago cha mbwa mwizi, haijapata kutokea. Ila ninachotaka niseme, ajue alitabiriwa. Utakapokuwa unatekeleza kila maasi, kila mabaya, na umeamua kwamba mimi naona kutenda mema imeshindikana, mimi naona kutenda mema hapa imeshindikana, ngoja niweke rekodi za mamlaka fulani ya kishetani iliyofanya mabaya zaidi dhidi ya watu, hasa wa mlengo fulani, wenye chembe chembe za haki. Nataka tu nionyeshe mamlaka hiyo ya kishetani na inisikia. Walijaribu wengi kuondoa roho ya haki duniani, waliondoka wao. Waliondoka wao. Haki ni mwanzo wa maisha ya binadamu na ni mwisho wa maisha ya binadamu. Na mtu yoyote ana haki, na imeandikwa, nalikuwa kijana na baadaye nikawa mzee, sijapata kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Wanaweza kuteswa, kuumizwa, lakini hawataisha. Twende usome cha moto. Cha moto atakachokipata, na huu unajua. Huu unajua. Ehe.
Danieli sura ya 11 mstari wa 31 anasema, na wenye silaha watasimama upande wake,
Ndio. Na wenye silaha watasimama upande wake,
nao watapatia unajisi mahali patakatifu.
nao watapatia najisi mahali patakatifu. Yani kila anayepinga mabaya watamuita unaondoa amani. Kila anayepinga mabaya watamuita unaondoa amani. Unaondoa amani. Unaondoa amani. Wenye silaha watasimama upande wake. Ukisikia chukizo la uharibifu ndo hapa. Yani mtu mwema ataitwa mbaya na mtu mbaya ataitwa mwema, na wenye silaha watasimama upande wake. Nao
Anasema nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome.
naam, ndio ngome,
Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
ndio, ndio. Nao watausimamisha utaratibu wenye kuudhi. Nishaambia wananchi, nitahubiri miaka mingi sana juu ya hili chukizo mpaka mtafahamu, mtaondoa maana ya wazungu walioingiza. Chukizo la uharibifu ni utaratibu maalum wenye kuudhi, lakini unaolazimisha watu waukubali. Utaratibu wenye dhuluma, pengine wenye uchawa, yani kusifia mambo machafu, mambo yanayoumiza, kuyatangaza kwa nguvu kwamba haya mambo ndo mazuri, huu ndo utaratibu, hii ndo kulinda amani. Alafu mwisho wa siku jamii inaanza kuzoea, inaanza kuona kweli anayepinga dhuluma, anayepinga mauaji, anayepinga utekaji, anayepinga ubinafsi anaondoa amani. Jamii inaanza kuzoea. Hilo ndo inaitwa chukizo la uharibifu. Utaratibu wenye kuudhi unatukuzwa na kuwa ndio utaratibu na namna ya wanadamu kuishi. Yaani wanadamu wanalazimishwa wakubali, msingojee mnyama. Shetani ni mfumo, Mungu ni mfumo. Hakuna shetani atakuja kwa sura la mnyama fulani.
Shetani ni mfumo wa watu, unakuwa connected, yani unakuwa organized. Wamejiunganisha, wameamua kukipushi kitu fulani, watu wote waimbe hiki ni chema, waimbe hiki ndo cha kukifuata, lakini kwa vile kitu chenyewe ni haramu, kule kukipushi ndo kusimamisha chukizo la uharibifu, kusimamisha mfumo wenye kuchukiza, mfumo wenye kuumiza, lakini wanalazimisha jamii yote ya wakati huo iseme huu ndo utakatifu, huu ndo uchamungu, huu ndo uzalendo, huu, yani mfumo wenye kuumiza. Litasimamishwa chukizo. Ulitabiriwa. Ulitabiriwa. Jambo kubwa, jua hutafanikiwa kuondoa wema, kuondoa wema, kuwaondoa watu wema wote, hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Tupo wengine sisi ni manabii, ni manabii ambao hata kama Mungu anaruhusu tuwahi kuondoka. Hata kama Mungu anaruhusu tuwahi kuondoka, lakini tunaona vizuri tuache ujumbe mzuri ambao watu wengine utakuwa unawatia moyo kwamba pamoja na hali kwa hivi, imeandikwa Mungu kwa ajili ya wateule siku hizo atazifupiza, watakuwepo na atazifupiza hizo siku. Na jambo ambalo mimi nimesema, kwa mfano mimi nimesema ukitaka kuniua simama hapo na bunduki nipige risasi yaisha. Ama sivyo tuonekane tumefuata utaratibu, pengine tumeenda polisi kule kule ndio ukafanya vya kufanya. Ila kuja kihuni, kuja kihuni, fimbo za Musa zitatumika. Fimbo ya Musa kuja kihuni. Inawezekana nishindwe hata kuvunja mbavu mbili, kwa sababu fimbo ya Musa, fimbo ya Musa. Hey. Ina mambo mengi sana. Kuna matunda fulani, matunda inabidi tuwe tuna Sasa hivi kwa sababu tunatakiwa tule sana matunda sasa hivi. Tule sana kwa mili na magonjwa yaliyopo, inabidi tule sana matunda. Kwa hiyo fimbo ya Musa inasaidia sana kula matunda. Inasaidia sana kula matunda hii fimbo ya Musa. Kwa hiyo tukifa kwa utaratibu tu ambao ni utaratibu watu wanajua kabisa kafia pale, kaondokea pale, haina shida. Ila mwingine wa kihuni, mwingine wa kihuni. Na hatuendi kokote. Hii nchi Mungu alitupa. Alitupa tuiokoe, alitupa wakati fulani ije iwe nchi ya maziwa na asali. Wakati fulani iwe ni nchi ya aina vilio. Haina vilio, hatuna uadui, hatuna mapambano na mtu. Lakini tunajaribu kukufahamisha kwamba hapana, kuna njia bora zaidi ya wewe kupata mafanikio kuliko hata hiyo unayotumia. Unaweza kupata pesa nyingi kuliko hii. Tusikilize basi, tusikilize tukwambie hivi milioni 2, milioni 5, milioni 20 haifanani na uhai wa mtu. Iko njia unaweza ukapata mabilioni ya shilingi ambayo haina madhara yoyote, hautamdhuru yoyote. Tusikilize tukuonyeshe hiyo. Unatukana tu kwa jua, hawana akili, hamjui, mnaondoa amani. Hapana, sisi ndo tunaleta amani. Tunajaribu kukuonyesha njia ya kupata hayo mabilioni, hayo mamilioni ambayo haiui mtu, haimwagi damu ya mtu. Unaweza ukapata hicho unachotaka, heshima kubwa kuliko hiyo ulionayo. Kwa sababu hata kama una kicheo fulani, si ni ulaji unatafuta humo. Sasa sisi kwa njia ya neno la Mungu tutakuonyesha njia ya kula bila kumwaga damu, njia ya kula bila kuwafanya wengine wao wanalia. Tutakuonyesha njia zimo humu, tunakwambia njoo tuzungumze. Mshajifungia, unajiona wewe tu ndio mwenye akili na shetani wako. Alafu mwisho wa siku sisi wengine tutafute kwa kwenda. Wapi utaenda? Kwani wapi ambako hakuna dhuluma? Mungu amekusudia kuifanya nchi hii iwe mfano wa ubinadamu, ndipo ataokoa zile nchi zingine. Ndio maana imeandikwa, imetabiriwa, atapata upinzani mkali wa kufanikisha hayo mambo kwenye hiyo wilaya atakayokuwa anataka kufanikisha hayo mambo. Atapata upinzani mkali. Kwa nini? Ni nchi ya Mungu hiyo. Ni nchi ya Mungu hiyo. Hiyo ndo mfano. Nchi ikiokoka tu ikatoka kwenye namna za vilio, dunia nzima inanyamaza. Dunia nzima itakuwa na vilio. Hii nchi ilikinga Afrika na corona, ambayo mpaka dakika hii ingekuwa Afrika imesafishika na mpango ule wa corona. Sababu mpango wa corona ulikuwa kuwaua kwa njaa na kwa kosa matibabu. Hapakuwa na ugonjwa wowote pale. Pale ilikuwa mjifungie ndani, hakuna chakula utakacholetea, unakufa kwa njaa, unasema corona inaua. Ama magonjwa mengine madaktari wataogopa kuwatibu, wataogopa kuja kuwatibu, unakufa, wanasema corona inaua. Ule ulikuwa mpango tu wa kawaida. Ule uligomewa tu macho makavu. Afrika imenusurika. Afrika imenusurika kwa sababu ya akili na uthubutu. Cha moto, wenye kukiona cha moto tumekiona, wenye kula kongoto tumekongotwa kweli kweli. Lakini pana watu wameuona mwaka 2025 ambao wasingeuona. Na inawezekana kabisa hata wakati huu Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mbingu na nchi ataihurumia Afrika, ataihurumia dunia, atatokea kwenye nchi hii, aenda katulize vilio vilivyoko Kongo, aenda katulize vilio vilivyoko Burundi, aenda katulize vilio vilivyoko Msumbiji, aenda katulize vilio vilivyoko Algeria, aenda katulize vilio vilivyoko Niger, akatulize vilio vilivyoko Gabon, akatulize vilio vilivyoko Sri Lanka na India na mahali pengine popote. Kwa hiyo katika nchi hii ni nchi ambayo yani hata kama mashetani yafanikiwe, yauwe wale na wale, watainuka wengine. Na wanaweza kainuka watakao kuwa shida kuliko waliokuwepo. Swala tu ni kwamba fika mara, weka kituo.
Weka kituo kwamba njoo tuzungumze jamani. Haya mabaya tuishie hapa. Kuna mahala hayatazungumzika. Unapoitwa njoo tuzungumze ndio wakati mzuri. Kuna mahala na wewe utaanza kupiga kelele, jamani sasa tuzungumze, kwambia hapana, kwa hapa alipofika hapana. Inatakiwa kila mmoja tu apate malipo ya hicho kifanya. Kwa hiyo wanaokuambia njoo tuzungumze sio wajinga kivile. Sio wajinga. After all wanataka wakuonyeshe. Wanataka wakuonyeshe njia bora za wewe kuwa na heshima kuliko hiyo. Takuonyesha njia bora za kuwa na heshima kuliko hiyo ulionayo. Kuwa na ulaji kuliko ulionao, lakini pasipo kudhuru maisha mwingine, pasipo kumuumiza mwingine. Lakini ukijiona tu mimi mkitaka kufa, pingeni mabaya, mkitaka kufa. Kupinga mabaya ndio kunakoweza kuondoa hiyo roho ulio nayo. Sauti, neno la Mungu ndio upanga wa roho wa kufyeka magugu na makusudi mabaya ambayo yako kwenye kichwa chako. Dunia iliwahi kutulia zaidi kwa sababu watu wa Mungu waliendelea kusema kwa neno la Mungu. Na hii dunia ikutulia kwa sababu sauti ya shetani tu ndio inayoongea. Sauti ya kuchochea mabaya ya machawa tu ndio inaongea. Dunia haikutulia kwa sababu hiyo. Dunia ilitulia, machawa wanaongea, watu wa haki wanaongea. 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 Mwisho wa siku Bwana akalifanya neno lake lililoumba dunia na mbingu likashinda, na watu wakafika mahali wakaona kicheko tena. Haleluya! Kwa hiyo katika vitu ambavyo ijulikane tu hivi. Endelea kusoma msomaji, endelea kusoma, endelea kusoma.
Kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32 anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano, atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
ndio, naam, Ndio.
Lakini watu wamjuao Mungu, wao watakuwa hodari, na kutenda mambo makuu, Na hao walio wenye hekima katika watu, watafundisha wengi.
ndio, watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. ndio,
Hata hivyo wataanguka kwa upanga,
baadhi yao wataanguka kwa upanga, ndio, ndio,
na kwa moto, na kwa kufungwa, na kwa kutekwa nyara, siku nyingi,
na kwa kutekwa nyara siku nyingi.
Basi
hebu simama kidogo ajue kuna kipindi ambacho kilitabiriwa cha jamii watu wengi zaidi kutekwa nyara kuliko wakati mwingine wowote. Na kipindi cha watu kutekwa na kupotezwa kilikuwa ni kipindi cha siku nyingi, na watu kuuawa sana. Na jambo kubwa ijulikane, wapo ambao walikuwa hodari mpaka mwisho, wako ambao walipenya penya. Ni kweli, ni kweli tunaishi maisha, asubuhi kuifikia ni shida, jioni kuifikia ni shida. Hujui kabisa tunaaga kila siku, tunaaga kila siku. Paulo anasema twauawa mchana kutwa. Ndio hii sasa, ndio hii twauawa, tuna kufika jioni ni shida, kufika asubuhi ni shida. Ikifika hivi imefika hivi imefika imefika imefika, unaona kumekucha ni kweupe. Ni maajabu. Ni mchana imefika, tumefika mpaka jioni. Ni maajabu, ni maajabu. Lakini ijulikane, ijulikane ilitabiriwa, alafu haikufanikiwa, hakufanikiwa kuua watu wote wema, hakufanikiwa. Vipindi kama hivi nasikilizwaga sana, pengine tu iwe network ya Nodi na video zake za kukisia, wakati mwingine na utemetulia, wakati mwingine naruka ruka, zikiwavunja moyo, hizo ndo ambazo hawasikii. Lakini wacha wanasikiliza tu. Wacha wanasikiliza tu. Lakini swala kwamba sijui Tutaenda Zambia, tutaenda Kongo, tutaenda Msumbiji, tutaenda Malawi, tutaenda Marekani. Kiujumla watu wote wanalia. Viwango vinaweza vikawa vinatofautiana, lakini kote wanalia. Kuna kwingine kilio ni kikubwa sana. Nimemsoma binti mmoja anasema inaonekana ni wakati wa leba, kuna mtoto anataka kuzaliwa. Kama Tanzania inawezekana kilio ni kikubwa kuliko mahali pengine kwa sasa duniani. Inawezekana. Lakini huenda ndipo mtoto mwenye kuokoa anaenda kuzaliwa. Jambo fulani lenye kuokoa na kutuliza. Sasa utaenda wapi? Nako ukienda utaenda kukuta kuna maonezi, hata kama sio ya kiwango kile, kuna maonezi hayo. Kwa kuwa una roho ya ukombozi, ukianza tu kusema sema vya kusema sema umeshindwa kwenu, unatuletea hapo. Kwa mwisho wa siku, kama ni damu zitamwagika hapa, zimwagilie ukombozi. Kama ni miili itazikwa hapa, iwe mbolea kwa ajili ya ukombozi. Ndio. Shamba zao mengi unaona mengine haya yanakula ni mbolea, ni miili ya watu hapo chini. Narudia, zao mengi unayoyaona mengi, unasema hapa muhindi ili eneo. Ili eneo mahindi yanatokaga manene manene. Maembe haya, maembe hapa makubwa makubwa. Na jamani hayo maembe yamefika mahali fulani penye mwili wa mtu. Na kuhakikishia, kaone maeneo ambayo kuna watu wanaenda kujisaidia alafu baadaye mtu akalima, unakuta kuna koni mawili tu, damu zimwagike, zimwagilie ukombozi. Kama kutenda haki, kutenda haki ni hatia, kupinga mabaya ni hatia. Kama kupinga mabaya ni hatia, kama kuambia watu njoo tuzungumze, maisha yasiwe haya, vilio visiitwe amani. Kama kusema njoo tuzungumze inahitaji imwagwe damu, hamna shida, acha inaweza ikamwagilia ukombozi. Kama ni vifo tukatupa mahali pana mgomba utaota pale, kuna mtu atakula ndizi, utakuwa na roho ya ukombozi ndani yake. Haitakuwa ndizi ya bure, haitakuwa parachichi la bure, haitakuwa embe la bure. Ndio kusoma
Mstari wa 34 Danieli sura ya 11 anasema, basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza.
naam, ndio Wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza.
Na baadhi yao wenye hekima,
Na baadhi yao wenye hekima wapo, jamaa wapo, wameuawa wengi ila wapo.
Na baadhi yao wenye hekima wataanguka, ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe, hata wakati wa mwisho.
Wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha, naam, hata wakati wa wapo hawa jamaa wapo, watakuwepo hata wakati wa mwisho.
Kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa,
Ni wakati na kipindi kilikusudiwa ambao haujaja.
ambao haujaja, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu.
Naam, naam, Atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu. Yaani hakuna Mungu atakayemwogopa, hakuna. Mungu ni namna zote zinazotegemewa na watu mbalimbali. Utashangaa tu kabisa watu fulani ambao inaonekana ni ngome fulani nayo iko chini, haiogopi. Watu fulani ambao ni ngome fulani unaona kabisa kwa hawa atadunda nao hawaogopi. Atajiadhimisha juu ya kila mungu, kila mungu, kila namna ni namna ambayo watu wangeiogopa, hawakuigusa, hawaigusi hiyo. Yeye ataigusa na salama. Ataigusa na atakuwa salama. Mungu wetu asifiwe. Endelea.
36 anasema, Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
Na Naam. Maneno ya ajabu juu ya Mungu wa Mungu. Na atanifanya nini? Nani mimi anayeweza akanifanya juu ya Mungu wa miungu? Nani ataweza kufanya chochote mimi?
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
Atafanikiwa mpaka atakapoona nitaka niweke rekodi ya mtu ya mamlaka ya kishetani iliyofanya mabaya zaidi. Sababu iliandikwa atafanya aliyomtangulia. Atafanya kuliko aliyomtangulia. Mpaka ghadhabu atakapoona rekodi nimeweka.
Maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hataijali miungu ya baba zake,
Sawa. Hata ijali miungu ya baba zake.
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake,
Yaani hata jali namna ambazo baba zake watangulizi wake waliogopa. Kwamba hiki ni cha kuogopa, hata jali.
wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Mungu awaye yote. Sawa.
Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome.
Naam. Atamheshimu Mungu wa ngome, yani Mungu wa kale ka kikundi kake, kale kangome, kale kangome, kale kangome kakiamua wale wote chini, kule kwisha, huyo kwisha. Mungu wa ngome atakayeheshimu kakikundi fulani, kangome fulani, yani kangome, Mungu wa ngome. Mungu si ka system fulani ambako kamejipasisha kenyewe, kataamua nani aishi nani asiishi. Na hasa yeyote aliye na chembe chembe za haki na wema, kakikundi yako katakuwa kanajua hastahili kuishi, atamheshimu Mungu wa ngome. Mungu wa ako kati ngome ni system. Ngome ni ka system fulani kalikojisuka sawa sawa, kanakofanikisha mambo yatarajiwayo na yasiyotarajiwa. Alafu inakuwaje?
38 anasema, lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vitu vipendezavyo, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ataziteka nyara ngome zote zenye nguvu. Kumbuka kule mwanzo tumesoma wenye silaha watakuwa upande wake. Na ngome yoyote, jamii, watu wote hawa hawagusiki, hawa hawafikiki, wote wanatekwa hao. Kuna namna nyingi za kuiteka. Kuna mabavu yatatumika kuwateka, kuna njururu zitatumika kuwateka. Na usipokubali, ameongea vibano huko mbele, ataziteka nyara kila ngome, yani kila namna fulani ambayo inaweza ikakohoa ikasema jamani hilo sio sawa, hiyo itatekwa hiyo, kwa njururu au kwa kibano. Kipokea njururu, tulia. Umekataa, wewe mwenyewe unageuka kuwa njururu. Endelea kusoma.
Mstari wa 39 Danieli sura ya 11 anasema, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali
Naam. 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 Yeye atakayemkubali
atamwongeza kwa utukufu,
atamuongeza kwa utukufu,
naye atawapa kumiliki wengi.
naye atagawa. Yani watu wengi watakuwa na pakulia, yani wale wanaomkubali wale watakuwa na chochoro fulani hivi, watakuwa na mikondo fulani hivi, watakuwa na ulaji mwepesi hivi. Yani kuna mai tu akipita hapa tayari, hapa tayari, watakuwa na ulaji sana, watakuwa na ulaji sana. Atawapa wengi kumiliki. Hey, wengi watapatapata tu vyeo asito tustahili, lakini kwa sababu tu amekubali kwamba ngome zote zisujudu. Alafu
Anasema naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa.
naam, ataigawa nchi kwa nini?
Kwa rushwa,
Sema kwa njururu.
kwa njururu.
Mungu asifiwe. Hakuna jipya chini ya jua.
Hakuna unaloweza ukao unalifanya. Umeanza wewe. Umeanza wewe. Kila unalojua unafanya lishakuwepo. Soma mstari wa mwisho. Mstari wa 45.
45. Mstari wa 45 anasema, naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima.
Naam. Naam. Kati ya nini?
Ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri. Lakini ataifikiria ajali yake,
Ataifikiria ajali yake,
wala hakuna atakaye msaidia.
Upo mwisho. Amen? Upo mwisho. Nafikiri ajali ni ya barabarani tu. Ajali ni unajikwaa kwenye moja ya neno. Unajikwaa juu ya ngome fulani. Ajali nafikiri ni ya barabarani tu. Hata kwenye kuongea kuna ajali. Kuna ajali. Unaweza ukaja kujikwaa, na maneno ya kujikwaa ni yale ambayo yamepimwa kwenye vipimo vyote ili ndo neno sahihi. Alafu hilo hilo, kwa sababu hakunaga neno sahihi kwenye nia mbaya. Hakunaga neno sahihi wakati una nia mbaya, hakuna. Lile ambalo utajua limepimwa kabisa, hili limepimwa, lizungumzwe, hili ndo kuna ngome itainuka pale. Sema Umeifikiria ajali na hakuna atakaye kusaidia. Nachosema kila kitu kina mwisho. Kina mwisho. Sasa akina sisi kama tu hesabu ni hizo hizo tu, ni hizo. Ni hizo tu, ni hizo. Mpaka tutakupata. Nimekosa nini? Kijana mmoja yule Nabii Dennis alikujaga hapa. Katoa clip fulani mpaka nimekosa nini mimi, nimekosa nini? Nimehama hata nyumbani. Mimi nijisemelee tu, mimi nipo. Mimi sina, mimi naenda kukaa wapi? Mimi natakiwa niongee mpaka siku ya mwisho. Natakiwa niongee, nionyeshe njia bora. Hii wapi njia iliyo njema? Wanadamu simameni mkaone. Hii wapi njia iliyo njema? Mimi wapi niende? Wani niwatishe basi. Mimi nipo jamani, mimi nipo. Mimi nipo. Ni mawili tu. Kuna hatia, tufuate utaratibu. Lakini hakuna hatia. Wale watakao kuja kihuni